Thursday Julai 13, 2022. Shukrani kwanza kwa mdogo wangu anaitwa Marcus Bernard kutokea Tabora maeneo ya Kaliua. Anasema ananifuatiliaga pia sana sana sana. Anaifuatilia pia Icon kwa nguvu zake pia kubwa, lakini niwashukuru pia na walimu wenzake kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao anawahamasisha waweze pia kuangalia vitu vizuri pia zaidi. Kwa hiyo nakushukuru sana Marcus kutokea Tabora, Marcus Bernard. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, ni kukaribisha kwenye exclusive interview nyingine na ni kubwa pia sana. Nipo na Kiza Hussein Mayeye, wanamuita Chambo, ndo almaarufu pia zaidi.
Chambu.
Chambo. Maana nini Chambo?
Maana dada.
Dada.
Yes.
Ah, okay. Kuna mtu nilimsikia aliniambia mlienda wote kwenye, huwa anafanya sana ziara za ACT Wazalendo, Faki rafiki yangu. Anaambia Kigoma wanamuita dada.
Yeah.
Sasa wakati huo unataja kuhusiana na Chambo, sasa mimi nilikuwa najua Chambo. Sasa hata wakati natoka nyumbani nikasema Chambo, kwa maana ambayo najua mimi Chambo kama ni mtu ambaye ana yani ndo kama kuchochea jambo, analichochea jambo alafu wengine ndo wanafuata pia nyuma yake. Sasa nitamuuliza Mheshimiwa Kiza kwamba ana hili Chambo yani kwa nikaa najua kabisa moja kwa moja hichi kitakuwa ni kiruga cha Kigoma. Nikasema ataniambia kwamba maana yake ni. Kwa hiyo sasa leo ndo nimefahamu kwamba unakuita Chambo.
Chambu, sio chambo.
Chambo. Ah, okay.
Ni yu mwisho.
Okay.
Ni chambu, chambu ni Kiha.
Okay.
Maana yake ni dada.
Okay. Na mwenyewe umerilizia, umeripitisha hilo jina kwa nguvu zote.
Yes. Dada wananipenda dada yao.
Okay.
Yeah.
Naam, nimekuambia hivyo niko na Chambo. Ehe, Chambo Kiza Hussein Mayeye, na kama ulikuwa ufahamu huyu alikuwa ni mbunge viti maalum kupitia chama cha wananchi CUF, lakini pia alikuwa ni mwenyekiti wa wakina mama ama wanawake.
Makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti
Yes, mwenyekiti alikuwa anatoka Zanzibar.
jumuiya ya wanawake ama mnaita wakina mama?
Jumuiya ya Wanawake Taifa, JUKE.
Ah, okay.
Yes.
Kwa hiyo tuko naye pia hapa, kama ulikuwa ufahamu, huo ndio utambulisho wake pia zaidi, lakini kwa sasa hivi anahudumu pia kupitia chama cha ACT Wazalendo. Wenyewe wanasema kipindi kile tulikuwa tunawasikia wanasema shusha tanga, pandisha tanga, and then safari inaendelea. Na wana kauli mbiu zao nyingi nyingi pia sana, kwa sababu na rafiki yangu mkubwa kaka yangu Ado Shaibu ni mtu ambaye huwa tunazungumza pia sana, tuko wote karibu. Nje ya siasa kuna maisha mengine huwa yanaendelea pia. Kwa hiyo ni watu ambao tunafanya kazi pia pamoja, vyama vyote CCM, CUF, CUF na wengineo kwa ujumla. Kwa hiyo niko naye hapa kwenye exclusive, muda mrefu hatujapata pia kuzungumza. Lakini kama ulikuwa ufahamu pia, nakumbuka 2017 mliteuliwa kipindi kile.
17 Septemba.
Yeah, 17 Septemba. Ni moja kati ya watu ambao walivyoteuliwa tu nilipata fursa ya kuanza kufanya nao kazi kwa muda mrefu. Tulitembea Kigoma, nikaifahamu Kigoma pia kupitia yeye, nikawafahamu wengi, lakini pia familia yao pia imekuwa ni familia yangu pia. Kwa tunazungumza pia sana kwa ujumla wake. Kwa hiyo tuna mengi pia kuzungumza, muda mrefu hatujafanya interview. Kwa hiyo nimemweka leo kwenye kiti chetu hapa na hatatuambia pia mengi. Unaendeleaje kwanza?
Mimi Dani si jambo. Kwanza karibu sana nyumbani.
Asante, nimefurahi na hongera pia.
Ya, asante. Tuko Goba tumejificha huku. Yeah.
Pepo mzuri kabisa.
Kwa kweli karibu tukutafutie kiwanja.
Asante, asante, asante.
Yeah. Nikushukuru, ni muda mrefu hatujawasiliana. Ya, toka 2020 mpaka sasa kama ulivyosema sasa hivi niko ACT. Yeah.
Na niambie kwanza, baada ya 2020, maana nasikia kama ulipata ganzi baada ya matokeo ya 2020 kutoka. Unaona? Kwanza of course tuna mambo mengi tunakwenda kuzungumza na Kiza hapa, Mheshimiwa Kiza, na kama unavyofahamu pia siasa zimefunguliwa pia sasa hivi, watu wanafanya siasa, watu wanazungumza, na Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba watu ongeeni tupate pia fursa, kwa sababu Mheshimiwa Rais anasema kwamba nyinyi mkizungumza na yeye anapata fursa ya kujua changamoto ni nini, afanye nini kwa ajili ya kuiongoza pia serikali yetu kwa ajili ya Tanzania kwa ujumla. Kwa tunaona pia watu wanazungumza na kuna mambo mengi pia sana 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 sana. Especially pia kuna issue ya mkataba wa DP World Tanzania na DP World ambao serikali wanasema bado hawajaupitisha moja kwa moja, lakini tayari viongozi mbalimbali wanasiasa walio ndani ya CCM wengine wanaokosoa, lakini walio nje ya CCM wengine wanaokosoa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumza. Kwa hiyo tutapata pia fursa ya kuzungumza na Mheshimiwa Kiza pia hapa. Kwa hiyo nataka kufahamu kwanza, baada ya uchaguzi wa 2020 nikaa natamani kupata fursa ya kuzungumza na wewe, imekuwaje? Lakini naambiwa mtu kapata ganzi sana, yani pressure si pressure, si kitu gani. Niambie ilikuwaje baada ya uchaguzi wa 2020?
Kwanza nianze na kumshukuru Mungu. Kiukweli mimi always huwaga nasema mi si chochote, Bila Mungu. Na ule uchaguzi wa 2020, kama isingekuwa Mungu pia kusimama na mimi, yawezekana leo tusingepata fursa ya interview hii, yawezekana ningepoteza maisha kwa pressure, ama ningepata stress, ningepata depression, lakini siku zote ukimtumainia Mungu hakuna ambacho kinaharibika. Kiukweli ulikuwa uchaguzi mbaya. Yes, uchaguzi mbaya ambao huwa sipendi kuuzungumzia sana, lakini lazima niuzungumzie. Ni uchaguzi ambao uliacha maumivu mengi sana kwa watu wengi. Na honestly huwa siuhesabu kama uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ulipaswa uzingatie maoni, matakwa ya wananchi walio wengi. Lakini katika maeneo mengi ule uchaguzi ulikuwa kama uchafuzi kwa sababu haukuzingatia matakwa ya wananchi. Yes. Kwa hiyo kama unavyojua niligombea jimbo la Kigoma Kaskazini. Nilikuwa mwanamke pekee ambaye nilipambana na vyama vingine wanaume. Binafsi naamini nilishinda. Na hiyo nitaizungumza popote bila uoga.
Kwa nini unaamini ulishinda?
Yeah, kwa sababu nilihesabu kura. Niliona trend ya kura. Lakini vitu ni vingi, na hata wananchi wenyewe wanaamini hilo. Wanaamini hilo kwamba Kiza ndo lilikuwa chaguo letu. Lakini yaliyotokea yakatokea. Nikatangazwa mshindi wa pili, kura sio 18,000 zile zilikuwa. Mshindi wa kwanza wa CCM kura 24,000. Ndio hivyo. Kwa hiyo tukakubaliana na maamuzi kwa sababu ndo maamuzi yaliyoamuliwa yafanyike hivyo. Yeah.
Natamani kufahamu baada ya matokeo ya uchaguzi wa 2020 kutoka, ukatangazwa kuwa ni mshindi wa pili kwenye uchaguzi ule, kitu gani ambacho kilikujia kwa haraka haraka baada ya matokeo kutangaziwa kwamba wewe ni mshindi wa pili na umepata kura 18,000?
Kilichonijia haraka haraka kwanza nilisali. Nilisali nikamwambia Mungu naomba unipe ujasiri kwa sababu ni kitu ambacho honest mimi nilijua kabisa nimeshinda. Yeah, nilijua nimeshinda na hata watu walijua kabisa Kiza ameshinda. Lakini baada ya pale kiliponijia haraka haraka, niliona kabisa yani demokrasia haiheshimiwi. Yes. Yani.
Baada sasa ya matokeo pia kutoka na umechukua hiyo nafasi, hukuwaza labda kusema kwanza labda nikafungue kesi mahakamani kushtaki kuhusiana na hilo? Maanake tumeona pia chaguzi nyingi za nyuma wapinzani walikuwa wanatoka wengi kwa ajili ya kwenda kushtaki, labda nimefanywa hiki, nimefanywa hiki, unaona. Lakini uchaguzi wa 2020 hatukuona yale ambayo tulikuwa tukiyaona nyuma. Labda ni kwa nini zaidi we kwako hukuwaza pia hilo?
Kwa kweli sikuwaza, ingawa kuna watu walikuwa wakinishauri kwamba kwa nini usiende mahakamani, kwa nini usiende mahakamani? Lakini katika akili ya kawaida Dani, unaenda mahakamani kufanya nini? Yaani unajua kabisa naenda kupoteza muda, naenda kupoteza gharama. Kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea eti Tanzania nzima majimbo yote wapinzani wameshinda wawili. Haijawahi kutokea toka tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo halikuwa pigo kwangu peke yangu, ni kwingi. Lakini swali moja ambalo nikajiuliza kwamba mpaka watu wameamua kufanya hivi, maana yake wamedhamiria. Sasa ni mahakama gani nitakayoenda kwamba nikashtaki nipate hiyo haki? Haipo, haipo. Na wewe unajua, yani unaelewa, haipo. Na isingewezekana. Kwa hiyo ningepoteza muda, ningepoteza gharama zangu, ningejiongeza kwenye vitu ambavyo sikuona kama vina maana. Kwa hiyo mimi niliamua kusema let it go, na kwa sababu nina imani pia niliamini kila kitu kina wakati, kila kitu kina sababu. Katika macho ya kawaida unaweza ukaumia sana, ukalia, ukaumia, ukapata stress. Lakini ukirudi kwa macho ya kiimani unatakiwa umwambie Mungu asante kwa sababu yawezekana ameniepusha na kitu ambacho sikijui. Yes, kwa hiyo mimi nisema let it go, nikamshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea.
Yeah.
Ilikuchukua muda gani kurudi kwenye hali yako ya kawaida? Kwa sababu baada ya uchaguzi wa 2020 unajua nikaa natamani tupate nafasi ya kuzungumza kwenye interview, lakini kila nikikaa hivi mwingine ananiambia sasa hivi Kiza atakuwa na stress pia sana, Kiza atakuwa yuko hivi, Kiza atakuwa yuko hivi. Kadhaa basi acha ngoja nimwache pia sana. Kwa hiyo natamani kujua yani ilikuchukua muda gani, kwa sababu ulikaa kimya muda mrefu sana. Nadhani ilipita hata mwaka mzima nahisi kitu kama hiko, kama sio mwaka angalau mwaka na kitu, and then baadaye tukakuona sasa umetoka na mambo mengine yakaendelea ya kisiasa. Ilichukua muda gani pia kwako kurudi kwenye situation yako ambayo uliona sasa niko kwenye hali ya kawaida sasa nzuri?
Kiukweli kwanza haikunipa stress sana. Katika hali ya kawaida tu kama mwanadamu utajisikia vibaya, na kwa sababu unaamini watu walikupenda, watu walikuchagua, ulitumia gharama, ulitumia muda, ulifanya vitu vingi, ulichoka, lakini kiu yako ilikuwa ni uende uwasemee wale watu, haikuwa. Kwa hiyo kibinadamu utajisikia vibaya. Lakini haikunichukua muda sana, nilikuwa niko okay kwa sababu niliamini kabisa na ninaamini mpaka sasa kwamba sikutangazwa, sikurudi bungeni, lakini wananchi wa Kigoma Kaskazini wananipenda sana na wengine wanaamini mimi ndo mbunge wao. Kwa hiyo inawezekana sio mbunge wa ndani ya bunge, lakini ni mbunge wa wananchi kwa maana ya mapenzi, lakini inawezekana na mbele za Mungu pia amenichora kama mbunge. Yes. Kwa hiyo ukimya wangu ni kwa sababu pia nilipata katoto.
Hongera.
Asante. Kwa hiyo nilipata katoto kana mwaka mmoja sasa na nusu. Kwa hiyo hiyo pia ilinifanya nikawa kimya. Yes, lakini sio kwamba nilikuwa na maumivu ya kuumia sana na nini. Yalikuwa tu ya kawaida ambayo unamshukuru Mungu maisha yanaendelea ya kisiasa.
Ya kisiasa.
Yes.
Okay. Na natamani kujua kwa mara ya kwanza kupitia nguvu yako, the way ambavyo ulipambana uchaguzi wa 2020 CUF ikapata diwani kwa mara ya kwanza. Na nilikuwa natamani kujua ulijisikiaje baada ya kwamba umekosa, lakini at least pia umepata diwani pia kupitia huko.
Nilipata diwani mmoja ambaye huyu diwani alikatwa kwenye kura za maoni CCM. Kwa hiyo mimi nikamchukua, nikampambania na nini, na watu walikuwa wanampenda pale kata ya Mahembe, akashinda. Na kwa upande wa madiwani haikuwa yeye peke yake. Kama tungekuwa na uchaguzi ambao unaheshimu matakwa ya wananchi, ukazingatia demokrasia, ningepata madiwani wengi sana. Yes, ningepata madiwani wengi sana. Mimi naamini nilikuwa na madiwani zaidi ya 6 ambao walishinda kabisa. Yes, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo yuko huyo mmoja wakamtangaza ambaye mpaka sasa ni diwani pale. Yes.
Na unajua kuna kitu nilikuwa najitahidi kutamani pia kutaka kujua, nikaa nawaza Kiza amemtoa huyu dada alikuwa CCM, amekuja CUF, amesimama, amepata pia udiwani. Leo Kiza ametoka pia ACT Wazalendo ametoka. Huyu dada anajipangaje tena? Ataweza pia kutoka tena kwenda CCM, au Kiza ataweza kumshawishi pia tena kutoka nini? Kutoka CUF pia tena kwenda ACT kule ambako Kiza alipokuwepo? Nawaza pia hilo, lakini pia nikawa nahisi kwa sababu ni diwani pia wa pekee ambaye anaiwakilisha CUF huko Kigoma, hawezi pia huenda akaja kuwa mpinzani wako, kwa sababu kwa hali jinsi ambavyo ilivyo, the way ambavyo wana Kigoma wanakupokea, the way ambavyo wana Kigoma wanakukubali pia, nikahisi kwamba hawezi udada akaja kuwa mpinzani wa Kiza uchaguzi wa 2025 kusimama kama mgombea wa ubunge. Maki kuna mtu aliniambia anakubalika sana udada.
Unakubalika kwenye kata ambayo ina watu elfu ngapi? Lile jimbo ni kubwa. Yes, lile jimbo ni kubwa sana. Lina kata 16, sio mchezo. Na lina wapiga kura wengi sana. Kwa hiyo haimaanishi ukikubalika kata hii yenye watu 5,000, watu 10,000 umekubalika jimbo zima. Lakini pia tukisema kwamba anakubalika sana, labda anaweza akaja akasimama akanitikisa, hiyo hiyo 20 mimi nilimshinda kura. Yes. Kura za ubunge zilikuwa nyingi kuliko za udiwani. Akisimama ni sawa, nitafurahi ninapoona pia wanawake wengine wanakuwa inspired na Kiza na wao waje wasimame, lakini Kiza atabaki kuwa Kiza. Yes.
Unazungumza lakini vizuri.
Vizuri, she's my sister. Ni dada yangu, yani kwenye mambo ya familia huko na nini, she's my sister. Kwa hiyo kwa sababu muda bado, ikifika muda tutaona kwamba tumlete ACT ama vipi. Hayo ni ya baadaye.
Niambie, natamani kujua nini kilikusukuma Kiza kwenda kujiunga na ACT Wazalendo. Sikutegemea, unajua, yani nastuka tu asubuhi, yani naona kwenye vyombo vya habari, sikuwa nimeingia kazini siku hiyo. Naona kwenye vyombo vya habari, alafu sasa nilichostuka zaidi nimezungumza naye kama dakika chache zilizopita. Alafu nastuka. I see ilikuwa.
Tunazungumza afu niko kwenye gari pale ofisi za ACT. Nikasema yani nani angekuwa anajua huyo.
Sasa nashangaa kuna mtu ananipigia simu, wewe hivi unajua dadako yule unaifanya naye nani unafanya naye kazi kipindi yuko mbunge ameshajiunga huko ACT, uko wapi? Ujeje kwenye press conference? Nikamwambia ni mimi huko nina michakato, nipo Kariakoo sasa hizi na mambo yangu mengine. Sasa baadaye tena nikaa nimekutumia pia message, mbona naona taarifa kwamba umejiunga ACT, ni kweli? Nikaona kimya.
Bana we.
Niambie, natamani kujua nini kimekusukuma zaidi Mheshimiwa Kiza kujiunga na ACT Wazalendo?
Kilicho nisukuma zaidi kwanza ni mapenzi binafsi. Ni mapenzi binafsi, na unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawakielewi. Wengi wanadhani siasa ni uadui, siasa ni chuki. Siasa sio uadui, sio chuki, kwa mimi ninavyoamini. Na kila mtu ana haki ya kuamua aende chama gani. Haimaanishi kwa sababu, maana niliona comment nyingi za watu, oh, CUF imekupa ubunge, ulikuwa hujulikani, sasa umekuwa mbunge unajulikana. Jamani, sasa kwa hiyo mimi sina uhuru wa mawazo, yani sina uhuru wa kufanya kile ambacho nakitaka? Hapana. Hata mtoto nyumbani unamlea, unamkuza katika dini ya Kiislamu, katika dini ya Kikristu, anafika mbele anakutana na mchumba wa Kikristu, ye Muislamu, anaolewa.
Unamlea
Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni maamuzi yangu binafsi, na haimaanishi kwamba nimetoka CUF na wachukia CUF. Wewe unajua Profesa, mimi ni yani mbali na mwenyekiti ni baba. Yes, baba yangu alimkabidhi kabisa kwamba huyu ni mtoto wako. Kwa hiyo alikuwa ni baba yangu, alikuwa ni mshauri wangu, ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tunazungumza sana. Lakini haimaanishi kwamba nikitaka kufanya maamuzi yale ambayo mimi nayataka nisifanye. Ehe, hapana. Ama haimaanishi kwa sababu CUF walinipa ubunge na nini, kwa hiyo leo hata kama naona niende mahali fulani siruhusiwi, lazima we ukae pale pale. That's not politics. Yeah, politics inabadilika, politics inaenda na wakati. Leo mtu yuko CCM anaweza akaamua next akawa Chadema, yuko Chadema kesho akawa CCM. That's politics, na anaweza akarejea.
na anaweza akarejea.
Kikubwa ni dhamira yako wewe kama mtu kwa wananchi, si umeelewa? Dhamira yako wewe kwa wananchi ni nini? Kwa hiyo mimi kwa wananchi wa Kigoma, kwa Watanzania, niko committed kuwapazia sauti regardless niko kwenye chama gani. Lakini mimi kama mimi I will stand kupaza sauti kwa ajili ya Wanakigoma, ya Wanakigoma Kaskazini na Watanzania. Niko kwenye chama gani? That's ni milango tu, lakini Kiza ni yule yule ambaye ameamua kusimamia maslahi ya watu. Yeah.
Na marafiki wamebadilika labda baada ya kujiunga na ACT Wazalendo. Kulikuwa na marafiki wengi ambao huenda kimfano kama uko ACT Wazalendo utakuwa na marafiki wengi ACT Wazalendo, kama uko CCM utakuwa marafiki wengi CCM huko. Kwako imekubadilisha vipi kutoka ACT, kutoka CUF kuja ACT? Umebadilisha na marafiki au still marafiki ambao ulikuwa nao we are still communicate na mengine pia mnaendelea, ila yale ya chama yanaendelea kwenye chama kama kawaida?
Kama nilivyosema, Kiza ni yule yule. Nimechange chama tu. Leo naitwa Kiza yuko ACT, Kiza alikuwa CUF. Lakini Kiza ni yule yule. Utu wangu, thamani yangu kwa watu, kwa marafiki iko vile vile. Kwa hiyo haimaanishi kwamba leo nimetoka ACT nimeenda CUF, basi wale wa CUF wote ni maadui. Siko hivyo. Yes, siko hivyo. Nitaendelea kuwaheshimu, nitaendelea kuwapenda, na yule ambaye ataona kuna umuhimu wa kuwa karibu na mimi, nitakuwa naye regardless ya vyama tofauti. Tutatofautiana katika hoja, lakini Urafiki wetu na utu wetu na ubinadamu wetu uko pale pale. Kwa hiyo wapo ambao nazungumza nao, lakini wapo ambao kwa mindset zao wanaona kama siasa ni uadui, kuwa tofauti vyama ni uadui. Wapo waliotukana.
Wameamua kuchukia moja kwa moja. Na hapo hapo nilikuwa nataka pia nifahamu kabla hujaenda mbali. Nilisema kwamba nitajaribu kukuuliza, umetoka baada ya kutoka ACT kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Unajua nimeona huo mzuka ambao ulikuwa unaozungumza pressure, baadhi ya watu ambao naamini ni mapenzi tu ambayo huenda walikuwa nayo kwako na walikutegemea. Unajua ukishakuwa na ni kama mke na mume, anapoondoka kuna kitu lazima, kila mtu ana uwezo wake wa kuvumilia. Mwingine hana uwezo wa kuvumilia kile ambacho wewe unaweza kuvumilia, ndio wengine mtu anaweza akatukana. Nikasema nitamuuliza, unawezaje kusikia ukijibu pia hicho chochote ambacho kilikuwa kinazungumzwa? Unawezaje kuvumilia mtu ambaye anaweza kukutukana direct?
Mimi Dani bana, sio Mungu amenipa roho gani, serious. Kwanza mimi sio mtu wa fight fight. Sio mtu wa hivyo. Ni mtu ambaye siamini katika chuki. Siamini katika uadui. Siamini kama siasa ni chuki. Lakini sio mtu wa kujibujibu pia. Yaani mimi najibu ninapoona kuna umuhimu wa kujibu. Lakini kama hakuna umuhimu wa kujibu, hakuna umuhimu wa kuongea, why should I? Yes, kwa hiyo nilikuwa naona wanatukana, kila mtu anatukana lake, kila mtu anaongea lake. Lakini kuna msemo mmoja wanasemaga, sio kama utakuwa msemo mzuri, kwamba ukimkuta mwehu anaoga mtoni, yani wewe ukiwa unaoga mtoni, mwehu akaja akachukua nguo zako akakukimbiza, nyote mnaonekana wehu.
Na ukamkimbiza, wote mnaonekana ni wewe.
Sasa watashindwa kuelewa hivi hapa mwehu ni nani, mzima ni nani? Yes, mimi hiyo inanisaidiaga sana kwenye maisha yangu. Yaani sio kila ambaye ananiattack nina sababu ya kumjibu. Kwa sababu kumjibu kwangu naweza nikafanana naye. Alafu sipendi kufanana na mtu ambaye namuona mawazo yake yako hivyo. Yes.
Na unachukuliaje mtu ukimsikia mtu anazungumza? Nimeona hiyo kwamba watu wanasema huna shukrani. Yaani hana shukrani huyu. CUF imempa ubunge, imemsaidia kumtambulisha kwenye jamii, imefanya hiki na hiki na hiki, lakini leo anatoka anaenda kwenye sehemu nyingine. Unachukuliaje mtu akisema?
Huo sasa ufinyu wa mawazo na fikra ambazo sijui nitumie lugha ipi nisimkosee mtu. Haimaanishi kwa sababu Dani nilikuja kwako ukanipa chakula nikashiba, kwa hiyo kesho siruhusiwi yani sijui nitumie msemo upi sahihi. Lakini kitu ambacho naweza nikasema tu kwamba hawaelewi siasa. Hawaelewi siasa. Ukisema sina shukurani, mimi naamini chama cha CUF nimekitumikia. Kimenipa ubunge, nimekitumikia. Yes, nimekitumikia kwa moyo wote. Ni mimi nimefanya kazi karibia mikoa yote. Sio Kigoma tu. Nimefanya kazi Mwanza, Tabora, Mtwara, Lindi, Dar es Salaam yenyewe, Morogoro, Dodoma, kuijenga CUF. Kwa hiyo hata kama ilinipa ubunge, na ninashukuru, sikatai. Nashukuru, namshukuru profesa alinipa ubunge, akaniamini katika umri mdogo, nikapewa ubunge. Nimeingia hata miaka 30 nilikuwa bado bungeni. Nikapewa na makamu mwenyekiti wa wanawake taifa, ni nafasi kubwa. Lakini kwa sababu alinipenda, aliamini katika brain yangu na uwezo wangu, namshukuru. Na hata wale wa CUF nawashukuru kwa maana ya viongozi hata wa kule kwangu pia. Yes. Lakini mimi sioni kwamba sasa hilo lingenifanya mimi basi nikae tu CUF, hata kama mimi yale ambayo nayaona kwa ajili ya kesho yangu nikae tu. I don't think kama hiyo ni politics. I don't think kama hiyo ni politics. Na kwa wale wanasiasa, kwa sababu kuna watu wanajifanya wanasiasa lakini hawaijui siasa. Kwa yule mtu ambaye ni mwanasiasa anaielewa siasa, wala hawezi kunitukana matusi yote eti kwa sababu nimetoka CUF au mimi kutoka CUF kwenda ACT kwamba sina shukurani. Hapana, hapana. Naamini kwa waelewa na wanaoelewa siasa wananielewa. Wananielewa. Na katika wengi, simu nyingi Ndani ya Kigoma, nje ya Kigoma, mikoa mingine, wale wanaonifahamu. Katika watu 100 basi watakuwa ni watu 5 ambao wamelaumu nilichokifanya kwamba sio sahihi. Sasa wanasoma siasa, wanaiona siasa, wanaielewa siasa. Lakini yule ambaye anaona nilikosea, huwezi kumlazimisha mawazo yake. Yes, na kitu kimoja katika maisha ambacho mimi nakiamini, huwezi kumfurahisha kila mtu. Be you. Kwa sababu ukisema wewe Dani, kila mtu utakachokifanya akupongeze, akufurahie, nani? Mungu mwenyewe aliyetupa pumzi akatuumba. Kuna watu hawamu appreciate. Kuna watu hawakubaliani naye. Sasa mimi ni nani ambaye kila mtu afurahie alichokifanya Kiza? Naangalia kile kinachonifurahisha mimi kwa ajili yangu mimi kesho na wale wanaonihusu mimi. Kwa hiyo si lazima kila mtu afurahi kile ambacho nimekifanya. Lakini nawaheshimu viongozi wa CUF, nawapenda na nitaendelea kuwaheshimu na ninawashukuru. Yeah.
Moja ya taarifa ambazo nilizipata mapema na nikawa nimemwambia huyo mtu nikisikia hizo taarifa naamini nitazipata kama ni taarifa za kweli. Aliniambia kwamba kuna viongozi wa Chadema walikufuata. Akaniambia kwamba Chadema, mtu anatakiwa Chadema. And then baadaye wakaniambia Chadema na ACT wanavutana, wanamtaka Kiza. Kiza yuko katikati. Unaona? Nataka nifahamu wakati una plani ya kutoka CUF, ni kweli kwamba Chadema walikuwa wanakutaka, wanataka upande wao uende, na ACT pia walikuwa wanataka upande wao uende? Vyovyote vile ambavyo unaweza pia ukanijibu. Natamani pia unijibu.
Dani bana, kuna umuhimu wa kuongelea hilo?
Yaani angalau kidogo tu kwamba of course unajua ni siasa, katika siasa mtu kukufuata kila mtu anavutia pia upande wake kwa ajili ya maslahi ya chama kiweze pia kusonga. Na wengi wanafahamu nguvu ambayo ulikuwa nayo Kigoma Kaskazini. Ni mtu ambaye una watu, watu wanakupenda. Kwa hiyo mtu anaamini kwamba akiwekeza kupitia Kiza hatapata pia kula nyingi. Chama kinahitaji kula nyingi kwenye chaguzi, lakini kinahitaji pia kiwe na wabunge pia. Unaona, na tumeona mara nyingi pia sana kama kipindi ambacho mlipokuwa CUF, wakati CUF ina mgogoro, baadaye wale watu walitoka wengine wakaingia ACT, na watu walikuwa wanavutana hapo kati, kila mtu anatamani apate lile kundi kwa ajili ya kujaza pia nafasi yake. Kwa nguvu ambayo ulikuwa nao, naamini na natamani pia kujua. Sitamani hunitajie ni nani ambaye halikufuata, lakini ukiniambia tu kwamba huenda nani kweli tulikuwa nani wale walikuwa wanatamani, huenda walikuwa wananivuta labda niwepo pia upande wao. Nilikuwa natamani tu kusikia hiyo.
Yeah, of course iko hivyo, lakini ni kitu cha kawaida kwenye siasa.
Yes, kawaida ni.
Yes. Ukishakuwa mwanasiasa na ukawa potential katika eneo fulani, watakufata wengi. Yeah, watakufata wengi. Wapo wengine ambao pia hata walikuwa wananiconvince, kwani usiende CCM? Njoo CCM bana, hivyo. Kwa hiyo hiyo ipo, ya wapo watu ambao walinifuata, lakini haikuwa. Mimi naamini kila kitu kinapangwa na Mungu.
Ukaona side nzuri ni ACT Wazalendo.
Niliheshimu pia mawazo ya watu wengi. Yeah, kwa hiyo iko hivyo.
Okay. Natamani pia tena kujua, and then baada ya kuingia ACT Wazalendo umetangazwa, tumeona mapokezi yako the way ambavyo yalivyokuwa Kigoma. Kuna mtu akaniambia ulivyotangazwa tu, akaniambia kama karata kubwa zaidi ambayo ACT wameramba, yani dume wamelilamba kutokea nani ya Kigoma Kaskazini, na akaniambia kama uchaguzi wa 2025 unatangazwa kufanyika uhuru na haki kama wanavyosema wenyewe wapinzani, basi jimbo la kwanza kutangazwa Tanzania bara hili litakuwa ni Kigoma Kaskazini. Inakupa nguvu gani ukisikia watu wanazungumza haya?
Kiukweli inanipa nguvu. Inanipa nguvu na kuamini kwamba kile ambacho nilikuwa nakihisi au nilikiona na kuamini kwamba 2020 nilishinda, sikuwa nimekosea. Kwa sababu naangalia mapokezi ya watu, the way wanavyonipokea. Nadhani uliona yale mapokezi Kigoma.
Nimeona.
I was shocked, yani nilikuwa surprise kwamba like serious, kumbe watu wananipenda hivi, pamoja na uchaguzi umeisha muda hivi, watu wananipenda hivi. Kwa hiyo watu walikuwa ni wengi sana. Lakini tulipofanya mkutano ule pale Mwandiga na Mheshimiwa Zitto, aisee, ulikuwa mkutano mkubwa sana.
Zitto alikwambiaje baada ya kuona hali jinsi ambavyo ilivyo?
Kuhusu nini?
Alifurahi sana. Akaniambia, my sister, naiona Kigoma kaskazini ya Zambarawe na Kigoma yote. And I told him yes.
Zamani walikuwa wanasema kwamba Kigoma ni Zitto, Kigoma ni Zitto, lakini upepo umeanza kubadilika baada ya uingiaji wako pia wa Kigoma. Watu wanakupenda sana Kigoma kupita maelezo. Unaona, kuna moja ya chombo cha habari nadhani niliona wakisema mrisi wa Zitto Kabwe.
Eti mlisi.
Lakini niliona mrisi wa Zitto Kabwe Kigoma, huyu hapa huyu.
Zitto atabaki kuwa Zitto na Kiza atabaki kuwa Kiza, lakini ni nguvu mbili ambazo zimeungana pamoja kuipigania ACT kwa sababu tunaamini ni tumaini la wengi. Sawa. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuijenga ACT, lakini kazi yetu sisi ni kuwapigania wana Kigoma na Watanzania kwa ujumla. Yes.
Okay. Mmewalisha kitu gani wana Kigoma? Yaani kuhakikisha sasa kwamba sisi ni Kiza tu, sisi hatuendi kokote, sisi ni Kiza tu. Nini hasa?
Kiukweli hakuna chochote ambacho nimewalisha, lakini nadhani ni namna ambavyo ninaishi nao. Yes, time toka Mungu alivyonibariki nikaingia bungeni, nilijitahidi kuwa karibu nao sana kwa kuangalia matatizo yao. Kama ulikuwa unanifuatilia bungeni na unanifuatilia kwa sababu tumefanya kazi pamoja sana, nilikuwa najitahidi sana kila ninapopata fursa kupaza sauti kuongea matatizo yao. Na ni kwa sababu sikuwa nayaongea nijifurahishe. Nilikuwa nayaongea kitu ambacho kinatoka moyoni, kwa sababu mimi nimezaliwa Kigoma. Pale Mwandiga pale ndo nimezaliwa, nimekulia pale. Changamoto ambazo mama yangu amezipitia ndizo ambazo na mimi nimezikuta. Mfano, shida ya maji. Kigoma kuna shida ya maji sana, hasa lile jimbo langu. Yaani maji ni shida, maji ni shida, ni shida, pamoja na kuwa na ziwa Tanganyika tunalo pale, lakini hatuna maji ya uhakika. Kwa hiyo nimemkuta mamangu anabeba ndoo kichwani, na mpaka sasa mamangu anabeba ndoo kichwani, kwa sababu hata hayo mabomba hayatoi maji. Kwa hiyo inamlazimu aende kununua kwenye hao wanaochimba visima binafsi, waende watoe hela wanunue. Kwa hiyo nilivyokuwa bungeni nilikuwa nikisimama nikizungumza swala la maji. Sikuwa nikizungumza kwa maana ya kujifurahisha. Nilikuwa nazungumza ndio maisha niliyokulia. Ndio maisha ambayo wazazi wangu wakina mama kule vijijini wanayaishi mpaka sasa. Kwa hiyo ile ilikuwa inawapa moyo na kuona kwamba okay, tumepata mtu wa kutusemea. Lakini hali kadhalika huko vijijini kuna shida nyingi sana. Katika hii ziara yangu nimefanya baada ya mapokezi yale ya Zitto, nikazunguka mkoa mzima na katibu mkuu, lakini baadaye nikarudi nikafanya mikutano ya hadhara kata 13 kati ya 16. Na yalikuwa maombi ya wananchi kwamba kwa kweli tunakuomba ufike kwenye kata, utupe mkutano wa hadhara, tumekumisi, tuna hamu ya kukuona. Kwa hiyo nikawa napita nafanya vikao vya ndani ya chama, lakini na mikutano ya hadhara, lakini na kujua kama mzalendo tu, sio mbunge, mzalendo tu ambaye nina hamu kuiona Kigoma yangu, wananchi wanatoka kwenye changamoto walizonazo. Nikawa napita nauliza wananchi, hapa kuna nini, kuna nini? Kiukweli watu wana shida. Bado tuna kazi kubwa. Yes, bado tuna kazi kubwa na hatutaacha kuikumbusha serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watu hawana maji. Maji ni shida sana. Kina mama wanatakiwa watuliwe ndoo kichwani. Lakini bado hata huduma ya afya yako maeneo, hata mama anapojifungua hawezi pale, inamlazimika apelekwe kata nyingine, kwa sababu pale hakuna huduma za afya ambazo, hakuna kituo cha afya, hakuna waganga wa kutosha, madaktari, hakuna vifaa vya kutosha. Kwa hiyo inamlazimu sasa atoke kwenye ile kata apelekwe kata nyingine ambayo kuna hicho kituo cha afya. That means hapo katikati huyu mama anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo mama anaweza akapoteza maisha, mtoto anaweza akapoteza maisha. Hivyo ni vitu ambavyo nimeviona. Sawa? Lakini mbali na hivyo kuna changamoto zingine, kwa mfano huu mradi wa TASAF wa kusaidia kaya maskini. Kule kila kata ndio ambayo nilikuwa nikifika, I say ni challenge kubwa. Yaani kwamba hii ambayo inaitwa kata maskini, kaya maskini labda 10,000 kwa mwezi, lakini bado mtu anakaa miezi hajalipwa hiyo hela. Alafu anaambiwa Kuna ajira, aende akachonge barabara, atalipwa 3,000 kwa siku. Si unanielewa? Kwa hiyo nimekutana na hayo malalamiko mengi, na ukumbuke hawa watu wa kaya maskini wengi ni umri umeenda, sio vijana. Kwa hiyo maana yake ni bibi, ni babu, ni mtu wa miaka 60, 50, mwanamke ndo anakwenda kuchonga ile barabara ili apate ile shilingi 3,000 kwa siku. Kitu ambacho mimi sikioni kama ni sawa. Kama tumeamua kusema huu ni mradi wa kusaidia watu maskini, hii pesa wanayopata kwanza 10,000 ni ndogo. Ni ndogo sana kwa maisha ya sasa. Wawaongezee. Lakini hata hiyo hiyo kabla ya kuwaongezea waipate kwa wakati. Lakini wanaenda wanapalilishwa barabara, wakitoka hapo tena wanaumwa, mtu anatafuta dawa. Afu ile barabara alienda kupalia kwa shilingi 3,000. Na wakati mwingine hiyo 3,000 anapigwa mkopo. Halipi ile siku pale. Kwa hiyo hayo ni matatizo ambayo nimeyaona huko kwenye makata. Lakini ziko hospitali, yani unaenda unakuta eti hata mama anauziwa kadi ya kliniki. Kadi ambazo ilitakiwa watu waende wazikute bure. Lakini watu wanapigiwa photocopy, anauziwa 10,000, 20,000. I mean shilingi 1,000 au 2,000, sorry. Lakini ziko changamoto zingine, unaenda kwenye kata bado watoto wanakaa chini. Yaani madarasa watoto wanakaa chini kwenye vumbi. Unategemea kweli watoto hapo watatokaje? Watatoka na funza, watatoka na magonjwa. Hizo ni changamoto ziko kwenye makata. Lakini ziko changamoto zingine unakuta wananchi wanachangishwa pesa eti kumlipa mlinzi. Yaani ni kazi ya wananchi kulipa mlinzi wa zahanati? Sidhani. Hiyo ni kazi ya serikali. Yes.
Tunafahamu kwamba Tanzania kwa sasa inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, daktari, na ni mwanamke ambaye anaiongoza nchi kwa ujumla wake. Mengi yanazungumzwa, watu wanakuja kutoa kasoro zao kwenye mambo mengi tu kwa ujumla. Na wewe ni mwanamke, umeshawahi kuwa mbunge, lakini pia tena na bado huna ndoto pia za kutaka kugombea tena na kuwa mbunge, na naamini siku moja unatamani huenda ukataka pia kuwa rais. Na nataka nifahamu unazungumziaje wanawake na siasa hizi ambazo zinazofanyika sasa hivi? Wanawake sasa hivi wamejitoa pia sana, tunaona wakishika nafasi mbalimbali na Mheshimiwa Rais akiwateua pia kwa ujumla, mawaziri sehemu tofauti tofauti. Nataka nisikie pia kwako, unazungumziaje wanawake kwenye upande huu wa kisiasa zaidi?
Wanawake na siasa, kiukweli sasa hivi kuna mwamko mkubwa sana wa wanawake kufanya siasa, kuingia katika siasa ukilinganisha na ilivyokuwa mwanzo. Wakati wa mwanzo, wakati wa kina Mama Anna Makinda, kina Mama Anna Abdalla, kina Mama Yasunta, wanawake wachache ndio walikuwa wabunge. Ilikuwa kumkuta mwanamke mbunge kama kitu cha ajabu fulani. Lakini hata jamii kwa kipindi kile ilikuwa bado haimwamini mwanamke kwamba anaweza kuwa kiongozi. Lakini ukiangalia kwa sasa tunaona kuna mabadiliko makubwa sana ya wanawake. Wanawake wengi wameingia katika siasa na wanazidi kuingia. Tunaona wanawake wanafanya vizuri. Wanawake wabunge ambao mbali na viti maalum wamegombea majimbo, wamekuwa wabunge wa majimbo na mpaka sasa wapo na wanafanya vizuri sana katika majimbo yao. Kwa hiyo kuna improvement kubwa sana kiukweli ukilinganisha na tulikotoka, tulipo sasa na tunapokwenda. Lakini pia hili la mama kuwa mwanamke alafu rais, kiukweli limewa encourage wanawake wengi, especially mimi, kwamba imeni encourage sana kwamba okay, kumbe sio kuishia kwenye level tu ya ubunge na uwaziri, mwanamke anaweza akaongoza nchi pia. Yes, kwa hiyo ni jambo zuri sana, na rai yangu kwa wanawake waendelee kujitokeza. Waendelee kujitokeza katika nafasi mbalimbali, waamini kwamba tunaweza. Kitu kimoja ambacho nimekifanyia tathmini, wanawake wengi wanapenda siasa. Lakini bado kuna mentality fulani ipo juu ya mwanamke na siasa. Yuko rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia, yani natamani niingie kwenye siasa, natamani niingie kwenye siasa, lakini nilivyomwambia mama mkwe wangu na mume wangu, wamenikatalia vibaya mno.
Nikaambia kwa sababu gani? Anambia yani mume wangu anasema tu hapana, mwanamke kuingia bungeni kule, wengine wakifika kule ndoa zao sijui zinakuwaje, sijui mara wengine wakifika kule wanakuwa wanachiti. Yani nilishangaa kwa sababu niliona ni mentality ambayo ya ajabu sana, na hao watu ni wasomi. Nikasema okay, kumbe bado kuna watu wana mentality hizi juu ya mwanamke na siasa. Mimi naamini kwamba mwanamke ni kiongozi, na mwanamke ni kiongozi anaanzia ndani ya nyumba. Kitendo tu cha kulea watoto, ukamtunza baba, ukamtunza watoto, hivyo ule ni uongozi ambao Mungu ametupa naturally. Lakini pia ukiangalia wanawake ambao wako katika siasa, wanawake ambao na mama sasa hivi anafanya vizuri kwa maana ya kuteua wanawake, kuwapa nafasi mbalimbali, ma-DC, wakurugenzi. Ila kiukweli ni kitu kizuri sana. Tunaona jinsi wanavyofanya vizuri hawa wanawake. Sasa swala la kwamba mwanamke akienda bungeni labda atabadilika tabia atakuwaje, hiyo ni tabia ya mtu. Kwa sababu yuko mtu hayuko bungeni, ni mwalimu au ni benka ama ni kazi nyingine, lakini anayafanya hayo. Yes, na sio kwamba wanawake wote walioko kule wanayafanya hayo. Kwa hiyo ni mentality fulani ambayo kidogo haiko sawa. Kwa hiyo mimi ni wa encourage wanawake, kama una ndoto ya siasa, usikatishwe tamaa na mtu, asikwambie mtu hauwezi, kikubwa jiamini wewe. Ambacho nakiona bado mwingine anapenda siasa lakini hajiamini na anaangalia watu watanionaje. Watu watanionaje. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona, wanawake wengine bado wana ile kutostahimili ile mikiki ya siasa, kwamba nikiingia huko sasa labda ndo nitaandikwa, labda nitatukanwa kwenye mitandao, itakuwaje? No, jiangalie wewe. Wewe ndo mtu pekee una uwezo wa kuitengeneza kesho yako, sio watu walioko pembeni. Kwa hiyo ukijitambua wewe, ukajijua wewe na huyu Mungu, inatosha. Kwa hiyo angalia focus yako, destiny yako ni nini, usirudi nyuma. Usirudi nyuma, pambana, yote yanawezekana. Lakini kubwa kusimama na maslahi ya wananchi. Kwa sababu kitu kingine ambacho nimejifunza, hizi siasa kila mtu anaingia na sababu zake. Yuko mtu anaingia kwenye siasa ili tu niwe mbunge mambo yangu yaende. Umeona? Na yuko mwingine anaingia kwenye siasa kwamba natamani niende, nione, nisimame na kero za hawa watu. Kwa hiyo kama ambavyo utumishi, ushehe, upadri, uchungaji, kila mtu ana malengo yake. Yuko mwingine aende ili apate pesa, ili maisha yake yaende, lakini yuko mwingine anaenda kwa ajili ya kusevu watu. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo nimeona katika siasa. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye anatamani siasa ajue passion yake ni nini, anataka nini, kwa nini anataka kuingia kule kwenye siasa, sababu ni nini? Unataka tu uende kwa sababu tunaamini wabunge wana maisha mazuri, ama unataka uende ukasimame na matatizo ya watu? Yes, lakini mi ni wa encourage wasirudi nyuma, wasiogope, inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Na tunapokwenda kwenye chaguzi hizi serikali za mitaa, udiwani, wajitokeze kwa wingi, wagombee nafasi mbalimbali. Wanawake wanaweza na wanafanya vizuri, na katika majimbo mengi ambayo nimeona wanawake wameshika, wamefanya vizuri. Yes, wanawake tuna ile unatamani uone kitu kinafanyika vizuri. Unaona nimepata ubunge miaka 5. Hivi kama sijawatendea hawa watu vizuri, nikirudi tena watanipokeaje? Wanawake tuna hiyo tofauti kidogo na wanaume. Wanaume unaweza mtu hata akapiga miaka 15, yeye anatakaga tu, lakini kero kwa wananchi ni zile zile. Yes. Lakini wanawake wanafanya vizuri katika nafasi mbalimbali, UDC, ukurugenzi, ukuu wa mkoa, kwenye taasisi mbalimbali, wanawake wanafanya vizuri. Yes.
Nilikuwa natamani pia wakati tunamaliza nisilisahau pia. Tuliona juzi kati mbunge Msukuma akionyesha mali, sijui nimefanikiwa hiki, si nimefanya hiki, si nimefanya hivi. Lakini pia upande wa wabunge wengine tulishawahi kuona ambao watu waishakawa kuwa wabunge hata miaka mingapi sijui, unakuta mtu kuja kukutana naye siku kachoka, yuko hoi bin tabani. Nataka kujua kwako, umekaa bungeni kwa takriban muda huo, ubunge ulikuwa na faida kwako?
Ubunge sijajua sasa faida kwa maana ipi?
I mean kwamba faida ina maana kwamba yes of course ulinifaidisha, sina haja ya kwamba unitajie kwamba nimepata hiki nimepata hiki, lakini unaweza kuniambia kwamba of course umenipa faida. Faida kwa kusema kwamba ninaweza nikaishi. Wengine wanazungumza kwamba faida kwa kipindi hiko chote labda nimefanya hivi whatever vile ambavyo.
Faida kubwa ambayo mimi nimeipata kwenye ubunge, faida kubwa ambayo nimeipata kwenye ubunge, na ni kwa sababu ni moja ya kitu ambacho nilikuwa natamani. Mimi nilikuwa na ndoto za kuwa mbunge nikiwa na miaka, niko darasa la pili. Lile jimbo baba yangu aligombea mara mbili, 90 na 95, kwa maana ya kwenye kura za maoni CCM. Kwa hiyo ndoto ya kuwa mbunge nilikuwa nayo muda mrefu na nilikuwa napenda. Lakini kitu kikubwa kilichokuwa kwenye akili yangu sio kwa sababu niingie bungeni nikawe na gari zuri, nyumba nzuri. Hizo ni outcome. Lakini kubwa lililokuwa kwenye moyo wangu, niingie niwatumikie watu. That's all. Kwa hiyo faida kubwa ambayo mimi nimeipata kama Kiza kwenye ubunge, I say, yani ni ile nilivyokuwa nikisimama nikisema matatizo ya watu wa Kigoma alafu yapo yaliyotatuliwa. Ile kwangu mimi ni faida kubwa sana. Yes, ni faida kubwa sana kwa sababu ndicho nilichokuwa nakitaka. Sasa tukirudi kwenye hiyo hoja, umesema umeona mbunge akionyesha mali zake sui na nini. Kwanza kuna kitu kimoja, kama nilivyosema, nilichokuja kugundua, kila mtu anaingia kwenye ubunge ana target zake. Yuko mtu anaingia mle ndani kwa sababu vitu vyake viende, biashara ziende, yani mambo yake yaende. Umenielewa? Lakini yuko mtu anaingia ili aende akasimame na matatizo ya watu. Sasa hata kama anasimama na matatizo ya watu, haimzuii yeye kile anachokipata, kama ana akili akafanya maendeleo yake binafsi. Na kitu ambacho mimi ninatamani kukiona kwamba pamoja na kwamba mtu anaweza akaingia bungeni hana baiskeli, hana chochote, baadaye akawa na majumba, magari, akawa na pesa, tuwakumbuke wananchi. Yes, tuwakumbuke wananchi. Kiukweli wana changamoto nyingi sana. Lakini unaenda labda kwenye hilo jimbo, eti unakuta kuna shule watoto wanajisaidia kinyesi kiko hapo, hakuna choo. Hicho choo ukipiga hesabu hakiwezi kumaliza hata milioni 10. Au watoto wanaweza wakapata huduma nzuri ya choo. Sio, umenielewa? Wakapata huduma nzuri ya choo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu sasa kwa viongozi walioko na watakao kuja, hata kama tunapata tunafanya maendeleo yetu, lakini hawa wananchi ambao tunakwenda kuwawakilisha tusiwasahau. Yes. Ziko kero ndogo ndogo katika jimbo, sio za kusubiri bajeti ya serikali. Yaani mfano choo, watoto wanahitaji matundu 5. Ukipiga yale matundu 5, choo cha kisasa ukawekea mabomba maji, watoto wa kike wakaenda sehemu nzuri, wakaepukana na magonjwa kama UTI, vipindupindu na nini. Ukipiga hesabu yake labda unaweza ukakuta ni milioni 15. Ambayo wewe hiyo milioni 15 una uwezo wa kuipata in a month. Umenielewa? Sasa kama lengo kweli ni kuwatumikia wale watu na sio selfishness ya ubinadamu, kwa nini? Yaani kwa nini kuna vitu vidogo vidogo hata hivyo tusubiri serikali? Kwa sababu mimi nimepita huko ndani nimeona, yaani kuna vyoo unaingia hivi shule hiyo, unaingia chooni, I say unakutana na mambo ya ovyo. Lakini ni watoto wanaenda kujisaidia pale. Lakini pale wale watoto, bora watoto wa kiume, watoto wa kike wanachuchumaa pale. Nini kinafuata? Ni fungus, UTI, magonjwa kwenye uzazi. Lakini we mbunge upo, ukisema usubiri mpaka bajeti, vitu vingine unaweza ukajitoa tu wewe. Ukasema hata mshahara wangu wa mwezi mmoja mimi na usacrifice na wajengea watoto choo. Na kama umekaa miaka 10, miaka 15, ukijipa muda kila miaka 5 umefanya shule kadhaa, miaka mingine shule kadhaa, una uwezo wa kuyafanya hayo hata kama bajeti ya serikali hawajakupa. Kwa hiyo mimi jambo kubwa ambalo naliona kwa viongozi na ushauri kwa viongozi, hebu tuchukulie kazi ya ubunge kama huduma.
Tukiichukulia ni huduma, hata kama mambo yetu yanaenda, maisha yetu yanaenda vizuri, tutawakumbuka hawa. Lakini tukichukulia kama ni eneo la kwenda kujitajirisha, tutafikiria tu tunaingia gari zuri, nyumba zuri, nini, lakini huku kuna watoto wanapata funza, wanasoma kwenye vumbi, tiles la hilo darasa hazizidi milioni 4. Kwani usitoe? Kwani usitoe? Kwa hiyo kila ndio narudi pale, kila mtu ana malengo yake na siasa. Yuko mtu anaingia ili asaidie jamii. Yuko mtu anaingia mambo yake yaende yeye kama yeye. Kwa hiyo hata unavyomwambia habari za milioni 2 ukajenge choo, milioni ngapi ukaweke darasa, anakuona huyu anaongea kitu gani huyu. Lakini kwa sababu tunajiangalia sisi zaidi kuliko wale. Lakini kiukweli watu wana shida. Watu wana shida kubwa sana. Kwa hiyo haizuiliwi. Sisemi kwamba ukiwa mbunge kwa hiyo huruhusiwi kuwa na nyumba nzuri au gari nzuri. Hapana. Hapana, lakini tuwakumbuke wale watu chini. Tuwakumbuke watu chini. Kuna vitu ambavyo wewe kama mbunge unaweza ukavifanya katika hali tu ya kibinadamu. Kwamba kuna watoto wanashindwa hata kuendelea na shule kwa sababu ni yatima, hana ada. Kwa hiyo kama mbunge unaweza ukajiwekea hata utaratibu kwenye ofisi yangu ya mbunge, hii amount ni kwa ajili ya kusaidia hawa watu, hata kama utawaweza wote, lakini kwa kiasi fulani hao wawili watatu, kesho wataenda watafanikiwa, watarudisha kwenye jamii. Yes.
Nikushukuru sana.
Asante Dan, nakushukuru, karibu sana.